Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa ATLAS MEDIA TV. Uko nami La Blonde Divine Mariana kwenye mic na upande wa kamera yuko Akanako Mwezi. Sasa basi, siku zote huwa tunakuletea taarifa zetu tukiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, kwenye mji wa Uvira. Hapa kama jinsi unavyoona mazingira, niko kwenye kata la Oraza. Labda utajiuliza Oraza ni sehemu gani, au huenda unapasikiaga hujawahi kupafika. Oraza ni kata ambalo lipo baada ya kuacha kata la Kavimvira kidogo, kama vile unaelekea maji ya moto au unataka kwenda Kiliba, Sange, Kawizi. Baada ya maji ya moto ndo unafika kwenye hili kata ambalo linaitwa Oraza. Ni watu wengi walisikia Oraza kwa muda mrefu, wanaweza kujiuliza hichi Oraza iko kwenye mazingira gani kwa sasa? Je, watu wanaishi? Lakini kupitia ATLAS MEDIA TV leo utapata kuona mazingira ya kata hili la Oraza. Na kwa nini tuko hapa? Nakuletea kile kipindi Kilio cha Jamii, kipindi ambacho kipo kwa ajili ya kuwajali wanyonge, mayatima, wasiojiweza, wajane na watu wenye matatizo. Ndio maana niko hapa. Kwa hiyo utapata nafasi ya kushuhudia video hii ujue kwa nini tuko hapa na tulikuja kumlenga ni mtu wa aina gani. Je, ni mgonjwa? Je, ni yatima? Je, ni mtu ambaye asiyejiweza? Kwa hiyo mengi na zaidi, ambatana nami mtangazaji wako ili upate kuelewa ni kipi ambacho kimeandaliwa kwa hichi kipindi Kilio cha Jamii kwa siku ya leo. Karibu. Kama jinsi nilivyokuambia, siku ya leo maeneo haya niko katika kile kipindi Kilio cha Jamii, na ndio maana unaniona kwenye haya mazingira kwenye kata la Oraza, na mlengwa ni mama ambaye unamuona hapa, yuko pamoja na familia yake. Kwa hiyo ndio maana niko hapa, ATLAS MEDIA TV iko hapa kwa ajili ya kumvisit huyu mama na tupate muda wa kubonga naye mawili matatu. Kwa hiyo kwanza ajitambulishe kwa majina, anaitwa nani yeye, Yeye anaitwa nani au mama nani, mke wa nani? Karibu
Mie sina mume, jina langu Mwangaza.
Unaitwa Mwangaza.
Mwangaza.
Mwangaza, tulikuja hapa kwa ajili ya kukutembelea wewe kama familia yetu, wewe kama ndugu yetu,
Ndiyo, ndiyo.
kwa lengo la kutaka kwanza kukujulia hali na tukujali pia na tuwe karibu na wewe.
Asante,
Lakini kwa kuwa hichi kipindi kinakujali na kinakulenga wewe, ndio maana katika pita pita zetu tuliona acha tumtembelee kwanza da Mwangaza naye tumsikie, huenda anaweza kawa na kitu ambacho cha kuongea.
asante.
Hebu tuambie kwanza, familia inaendeleaje?
Familia inateseka sana, yaani nakosa jinsi ya kuwalea, ya kuwalisha, ya kuwavalisha, kuwasomesha, nakosa hata mwaye. Yaani niko mlemavu, sina kwa kwenda, sina kwa kutoka, ni hapa hapa tu kunyumba. Na mimi nashukuru kuona kisi wanakuya wanisaidie msaada.
Sawa, tunakusikia. Mtu anaweza katoa msaada labda kupitia matatizo aliyokuwa nayo. Na kabla tujafikia huko, kwanza Bi Mwangaza, nilikuwa nataka kujua una watoto wangapi?
Watano,
Watoto watano, wakiwemo wanaume wangapi, wanawake wangapi?
ndio. Wanawake watatu, wanaume wawili.
Na mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi?
12.
Lakini hayuko hapa,
Hata alienda safari.
alienda safari.
Asante.
Okay, una watoto watano, wanawake watatu, wanaume wawili.
Ndio,
Na vipi wale watoto wanasoma?
ndio. Wawili wanasoma, watatu hawajakuwa kusoma.
Sawa sawa, hapo ndo tuanzie. Katika maisha yako wewe unafanya kazi gani?
Hakuna.
Bi Mwangaza, wewe unaishi, hauna kazi yoyote ambayo unafanya, ni mwanamke ambaye unalea watoto watano na wawili ndo wanasoma na watatu hawasomi.
Ndio, ndio.
Hebu tuanzie hapo. Wale watoto ambao wanasoma wale wawili, mahitaji yao ya shule, kulipiwa shule, uniform, daftari, wao unakuwa unajitahidi katika mfumo gani ili walipie masomo?
Maanake kuwalipia masomo, mamangu anaenda kupori, anaenda nani kulimiana, njo kama wakumpatia na basi, na watoto wanashinda watasoma, hakuna kwenda kumasomo, hakuna kupata makae, bike, uniforme, yote vile vya stahili mwanafunzi.
Kwa hiyo wale watoto wako wawili wana mahitaji yao, mama yako mzazi ndo anakuwa na ya?
Asante sana.
Okay. Na tofauti na hapo, kwani hapo unaishi na nani?
Mimi mwenyewe tu na mamangu tu mzazi, hakuna baba wala hakuna mwanaume, ni yeye tu mamangu na ndio babangu.
Unaishi na mama yako mzazi. Na kwa saizi mama yuko wapi na anafanya kazi?
Mama hana kazi hivi kwa saa hii haiko, alienda kanisa.
Hana kazi mama. Lakini Bi Mwangaza umesema kuwa mama ndo anasaidia wale watoto kwa ajili ya kusoma. Labda anaweza kuwa hana kazi ya ajabu, lakini huenda anaweza kuwa na chochote ambacho anajishughulisha juu angalia wale wajukuu zake watasoma aje.
Ni kushamba tu.
Ni mlimaji.
Eh.
Okay.
Sasa Bi Mwangaza, una watoto watano ambao bado wanahitaji kula, kuvaa vizuri, kusoma, matibabu.
Asante. Ndio,
Sasa unakuja kujikuta ndio hivyo, huyo mzigo wa watoto watano uko kwa bibi yao ambayo ni mama yako wewe.
ndio.
Labda niulize kidogo, baba wa wale watoto yuko wapi? Ni watoto uliowazaa na baba umoja au baba tofauti?
Wawili tu baba umoja, batatu baba umoja, wengine wawili wa tofauti.
Okay. Na wale wanaume ambao ulibahatika kupata nao watoto, hakuna msaada wowote ambao wanautoa?
Hakuna hata wala wawazi kama waliacha watoto. Yaani ni vinangukia tu mamangu mzazi. Ndio.
Pole sana. Hicho ni kitu ambacho kinafikia wanawake wengi sana.
Asante sana.
Unakuta mwanamke mwanaume anakuzalisha, mwisho wa siku anakutupa.
Ndio.
Wewe hauna kazi yoyote, mama ndo anafanya kazi ya kulima, anakuja kusaidia wajukuu zake.
Hakuna. Ndio. Ndio.
Hapa ambako unaishi ni nyumbani kwenu au mnapanga?
Tunapanga.
Mnapanga. Katika watu ambao wanakutizama kupitia ATLAS MEDIA TV, wewe ndo bi nani tena vile, Bi Mwangaza?
Bimwangaza.
Bi Mwangaza, katika watu ambao wanakutizama kupitia ATLAS MEDIA TV katika hichi kipindi Kilio cha Jamii, yani ni kipindi ambacho jamii linapataga nafasi ya kutoa malalamiko yao. Unaelewa?
Ndio.
Kuna mtu yuko na matatizo lakini atayatolea wapi?
Wapi?
Atayalalamikia wapi?
Nani?
Unaona?
Ndio.
Kuna watu wana uwezo wa kuwasaidia watu lakini ule msaada utapitia wapi? Utafikia wapi?
Wapi?
Unaelewa?
Ndio.
Wewe kama wewe, kitu gani ambacho unakiambia ATLAS MEDIA TV na watazamaji ambao wanakutizama? Wewe ndo uwaambie histori fupi ambayo inahusu maisha yako wewe na watoto wako.
Banisaidie tu msaada.
Kwa kifupi unaongea ni ndio, huenda anaweza kajitokeza mtu akakusaidia au asijitokeze, lakini unaweza kaambia jamii ambayo inakutizama, mimi ni Bi Mwangaza, maisha yangu ni haya haya haya, naishi na watoto wangu katika hali hii nini, yani short story, yani historia fupi tu ya maisha yako.
Asante. Mimi ni Mwangaza. Mie maisha yangu yani kama mamangu anatafuta sikuli wala sivali wala sikulishi watoto, sivalishi watoto, sisomeshi watoto.
Ona.
Yani naishi hivyo saa vile mwenyewe sina ndugu wa kunisaidia.
Bi Mwangaza, katika hali yako jinsi tulivyokuona wewe ni mlemavu.
Ndio.
Hebu tuambie, ulizaliwa hivyo au ni ugonjwa ambao ulikukumba baada ya wewe kuwa duniani?
Asante sana. Ni ugonjwa ndio ulinikumba vile. Yaani nilizaliwa niko mzima, niko naisha kwa muda wa kutembea, nikagonjwa nikafika na lema.
Sawa sawa. Tofauti na kwamba hauna kazi yoyote, hauna rafiki au na ndugu, hautokagi hapa, utembeagi?
Hakuna. Sitokaki hapa wala sitembeaji hata yeye peke mtu mwalinitafuta. Aya, ananionaga kila wakati akishapita ananiona tu niko hapa, anaona niko hapa, sitoki, siendi wapi wala wapi, ni hapa hapa tu.
Na wale baba zao watoto unakutana nao wapi? Bi Mwangaza, tusifichane sisi wote wanawake. Hebu niambie baba watoto zako sasa mnakuwa mnakuta, huenda anaweza mimi naona hapa mbele kuna baba, huenda unaweza kuwa unajikokotaga kidogo.
Mama wapi sasa? Hakuna, siendaki mwa vile mie.
Wanakuja hapa hapa tu mnapiga story ni mambo fulani, ndio hivyo tena.
Hapa hapa tu story na basi. Ndio hivyo.
Hebu kuna wale wanaume ambao wanazalisha wanawake watoto, si ndio? Kama jinsi baba watoto wako wanakutelekeza.
Ndio.
Wewe kama mwanamke ambaye kidogo unalea watoto wako peke yako kwa dhiki, kwa tabu, tena wewe ni mlemavu, wanashindwa kukuonea hata huruma.
Ndio.
Ni ujumbe gani ambao unawaambia wale wanaume wa tabia za hivyo?
Asante sana.
Unaweza kuwaambia nini wale wanaume ambao wako na tabia ya kuzalisha wanawake na wanatupa na watoto? Wewe kama Mwangaza ni mmoja kati ya hao wanawake ambao wanateseka. Unaweza waambia wale wanaume nini?
Wanisaidie.
Wale wanaume wenyewe wana tabia za kuzalisha wanawake kisha wanawatupa na watoto. Wewe unaweza kuwaambia nini wale wanaume?
Baache.
Baache hiyo tabia sio nzuri.
Ndio. Sio nzuri kabisa kutesa wengine.
Tofauti na wale wanaume ambao ulizaa nao, hakuna hata mwingine yote ambaye alishakuja kudokeza stori za mapenzi hapa, Bi Mwangaza nakupenda.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Na ulishachukua maamuzi ya kusema kwamba utazaa tena au umeishia hapo?
Nimeishia hapo hapo.
Kwa nini sasa?
Juu sinaona mahangaiko yenye niko nayo. Hakuna, nende nibebebe tu watoto tena nizalezale wengine na wengine wananishinda. Pengine ndawabeba wapi?
Hapana, kuna kwa kile kitu tunajua wanasemaga wanaume wote hawako sawa, eh?
Hapana.
Wanaume wote sio sawa. Anaweza kuja sasa wa roho mwema anakuambia wewe Bi Mwangaza, wewe na watoto wako wote nitabeba na nitakuoa kabisa rasmi.
Na hata
Wewe kama wewe unaweza ukafanyaje hapo?
Hapo ni kuangalia kwa tabia kwa mwenendo ningali hapo kwa kunyumba. Juu naweza enda kwake atanichanganya tu.
Sawa sawa, mtazamaji wa ATLAS MEDIA TV, La Blonde Divine hapa na Bonga pamoja na Bi Mwangaza ambaye ni mlemavu na ana watoto watano, watoto ambao wapo chini ya ulinzi na madaraka ya mama yake mzazi, ndo anahudumia familia.
Wae.
Ni kitu ambacho kinasikitisha kuona mama yuko Ni mlemavu, mwanaume unapata nafasi ya kuja kumrubuni, unampa mimba, unamzalisha watoto na unamtelekeza. Sio tabia nzuri, wanaume muwe mnajifunza. Kipindi ni Kilio cha Jamii. Bi Mwangaza ameshaongea yake ya moyoni, huenda video yetu inaweza kafikia kwenye watu ambao wenye moyo mwema, wakaangalia jinsi gani wanaweza wakasaidia watoto, wakasaidia vitu vingine. Na kuhusu mazingira hapa nyumbani, kula, kuvaa, nini, mnakuwa mnajitahidi kivipi?
Kukula inakuwa kukula ni wasiwasi. Maanake hivi vinapatikana, kesho vikishakosekana na tunalala vile.
Asante sana mtazamaji wangu, najua uko nami mwanzo mpaka hapa tulipofikia, mimi na Bi Mwangaza tukipiga stori mbili tatu, hususan kuhusu hali yake halisi na maisha yake ambayo anayaishi yeye pamoja na watoto wake. Lakini kabla ya kumalizia malizia, ngoja nikusogezee hali yake, kutembea kwake, anavyojishughulisha, na huenda anitembeze kidogo ili anionyeshe mazingira ya nyumbani, the way anavyoishi hapa. Karibu Bi Mwangaza. Licha ya kwamba ndio hivyo tena hali yako, lakini kidogo unakuwa unatoka sehemu unaenda sehemu nyingine, unaelewa mama? Hii ndo hali halisi ya Bi Mwangaza. Hebu tuoneshe nyumbani, hapa tuko nyumbani kwako, lakini tuoneshe mazingira yakoje? Unaishije, mazingira yakoje, unatembeaje, unazururaje? Tuzungurushe. Unaweza kuwa uko nacho ndani, unaweza kuwa na uwezo wa kukinunua, kinaweza kikamsaidia kwa ajili ya kufanya hata mahitaji mengine, atoke hapa nyumbani aende hata sehemu nyingine, lakini hali ndo hii na hana uwezo wa kupata kile kibeskeli cha walemavu ili kimpeleke hata sehemu fulani. Kwa hiyo ndo hali hii ya Bi Mwangaza, na ndo maana tuko hapa Atlas Media TV. Acha nikukumbushe tu kitu kimoja, mtazamaji wangu na mpenzi wa vipindi vyetu, usikosi kusubscribe Atlas Media TV. Kwa chochote ambacho unaweza ukataka kutusaidia sisi kama watangazaji, unaweza kaandika pale kwenye comment na tukasoma comment yetu na tukajua ni jinsi gani tutarekebisha. Kwa hiyo kila lenye mwanzo huwa alikosi mwisho. Acha kwanza niishie kwa siku ya leo hapa. Kipindi kilikuwa Kilio cha Jamii ambacho kinaletwa na Mila Blonde Divine Mariana akiongozwa na Akanako Mwezi. Shukrani.